Moyo wa Mungu uliofichika. Kuna msemo unasema kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Sawa? Akiwa anamaanisha kwamba kuna vitu viwili vinabidi viwepo ili mtu aweze kufanikiwa kutoa. Anatakiwa awe na moyo wa kutoa, lakini anatakiwa awe na utajiri au awe na kitu cha kutoa. Lakini kiwango cha utoaji atakaotoa huwa kinaamliwa zaidi na mzani wa kwenye moyo kuna nini kuliko kwenye utajiri kuna nini. Akiwa ana utajiri wote lakini hana moyo kabisa, hana cha kutoa, hata sio kwamba hana cha kutoa, hatatoa. Okay? Lakini akiwa ana moyo alafu pia hana utajiri kabisa, hana kitu hicho unachokitaka, vile vile hataweza kukupatia. Sasa namna mtu anavyoenda kupeleka shida yake au hoja yake kwa mtu fulani akiomba msaada, huwa inategemea ni kwa kiwango gani anaamini juu ya hayo mambo mawili. Anaamini nini kuhusiana na moyo wa huyu jamaa kutoa, alafu anaamini nini kuhusiana na utajiri au hicho kitu anachotaka akiulize anacho, kipo. Kama anaamini kipo, basi ataenda, lakini lugha atakazozitumia zitaonyesha kwamba imani yake kati ya utajiri na moyo, anaamini kipi kina nguvu kuliko mwingine. So kauli hizo sasa tunazipeleka hata mbele za Mungu, namna tunavyoongea naye inaonesha kabisa tunaamini nini kuhusiana na utajiri wa Mungu wa kutupatia kile tunachokiomba. Utajiri wa Mungu. Utasikia mtu akisema, Bwana unaweza, hakuna neno gumu kwako, hakuna la kukushinda Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako. You see, kauli zinavyoendelea za aina hiyo zinaonyesha huyu jamaa anaamini katika utajiri wa Mungu wa kumpatia kile anachokitaji. Lakini katika upande wa pili, kauli zingine zinazoongelewa zinaonyesha kwamba sasa pamoja na kwamba anaamini uwezo wa Mungu, anaamini nini kuhusiana na moyo wa Mungu wa kutoa hicho kitu anachokitaka. You see? Kwa utakuta kauli zinazoongelewa katika maombi sasa unajua kabisa okay, kwa hiyo hapa tumemwamini Mungu katika uwezo, hatujamwamini Mungu katika nini? Moyo, kwamba Bwana nihurumie, nisaidie vyovyote vile, mimi ni mdudu tu nini. Yani anajaribu kujipoteza poteza kwa sababu anahisi kwamba Mungu ni mtu mmoja mwenye roho mbaya kweli kweli, roho ngumu, hana moyo wa kusaidia, hana huruma, roho yake mbaya. Kwa hiyo angalau ubembeleze, ubembeleze, ubembeleze. Oh my God. Unaposoma katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 2, kuna jamaa alimwendea Yesu akamwambia, Bwana ukitaka waweza kunitakasa. You see? Huku anasema waweza. Huku waweza kunitakasa. Huku anasema ukitaka. Sawa? Hapa katikati kuna kunitakasa. Kwa huyu jamaa alikuwa anaamini kuhusu kwa utajiri wa Mungu wa afya kwamba anaweza kunitakasa. Lakini changamoto yake ilikuwa kwenye moyo wa Yesu wa kumtakasa. Alikuwa haamini katika hilo. Na ndivyo ambavyo wengi tunamwendea Yesu, tunaamini katika uwezo wa Yesu wa kututoa kwenye shida. Lakini inapofika kwenye moyo wa Yesu wa kututoa kwenye shida, tunasita. Ndio maana tunamwambia ukitaka waweza kunitoa shidani, ukitoka waweza. Nilipenda jibu la Yesu Kristo alilolitoa. Sawa? Jibu hilo alimjibu sio yule tu, alitujibu hata sisi leo tunalojiuliza swali lile lile kwamba Bwana ukitaka waweza kunipa ndoa nzuri, Bwana ukitaka waweza kunipa mali, Bwana ukitaka nahitaji kusaidia hata vituo vya watoto yatima, Bwana ukitaka waweza kunipatia. Unapoliuliza katika mashaka ya upendo wa Mungu, basi Mathayo 8 inajibu swali hilo. Yesu akanyosha mkono akamgusa. Okay. Kwa nini alinyosha mkono na kumgusa kabla hajasema chochote? Alijua kabisa mtu huyu ana mashaka katika upendo wa Mungu, katika moyo mzuri wa Mungu, na ndio maana akamnyoshea mkono kwanza, akamgusa. Jamaa yule katika namna ya upendo ni mgonjwa wa ukoma, hajaguswa miaka mingi sana. Hata wanasaikolojia wanakuambia kabisa kwamba hata mtoto anayeguswa guswa, anashikashikwa, anapakatiwa, anajisikia kupendwa, na baadaye anakuja kuwa mtoto mwenye roho ya ubinadamu. Kwa sababu gani? Amekaribishwa duniani kwamba kuna upendo. You see? Kadhalika huyu jamaa alikuwa hajaonyeshwa upendo katika maana kwamba sio watu tu hawampendi, lakini wanaogopa kwa sababu yeye ni najis. Lakini Yesu aliponyosha mkono alionyesha kwamba pamoja na kwamba watu wanakuita najisi, sio mimi. Pamoja na kwamba watu wanasema ufai, sio mimi. Pamoja na kwamba umeonekana una mashaka na upendo wangu, ngoja nikuonyeshe kiasi kwamba nipo tayari hata kuriski afya yangu. Akamgusa. Alafu alipomgusa akajibu swali akasema, nataka takasika. Na mimi hili ni jibu ambalo Yesu anamjibu mtu mmoja hapa leo kwamba anataka utakasike, anataka upone, Anataka ufunguliwe, anataka uinuliwe. Kwa unapoenda mbele za Mungu, nenda kwa imani ukijua kwamba sio tu kwamba Yesu ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukuponya, lakini pia anataka akuponye, anataka akuinue, anataka akubariki. Mungu Baba wa mbinguni akubariki sana. Amen. Barikiwa.